My heart is receptive
My heart is receptive
Moyo wangu uko tayari
and my mobile phone is switched off.
na simu yangu imezimwa
and my mobile phone is switched off.
In Jesus' name,
In Jesus' name,
kwa jina la Yesu.
amen.
amen.
When I was asking the Lord what he wanted to bring before you today,
Nilipokuwa nikimuuliza Bwana kile ambacho nitakuja kuhubiri au kuwaletea nyinyi leo,
he said, tell the people who they are.
aliniambia waambie wale watu wao ni akina nani.
I said, what do you mean?
Nikamuuliza wamaanisha nini?
Do you know who you are?
Wewe kweli, wewe binafsi unajua wewe ni nani?
The church recently has been preaching a gospel of grace.
Au kanisa kwa wakati ambao umekuwa ukipita limekuwa likihubiri ile injili ya neema.
But I tell you that Jesus said we are to preach the kingdom of God.
Lakini nimekuja nikwambia kwamba Yesu alisema tuhubiri ufalme wa Mungu,
Not the kingdom of grace, the kingdom of God.
sio ufalme wa neema, lakini ufalme wa Mungu.
Paul went about preaching Jesus Christ.
Paulo alitembea tembea akihubiri Yesu Kristo.
It is Jesus Christ who I preach,
Ni Yesu Kristo ambaye nahubiri, alikuwa akisema.
the one who died upon a cross.
Yeye aliyekufa msalabani
But it didn't end there. It didn't end at the cross.
na hakubakia pale kwenye msalaba,
He rose triumphantly.
lakini alifufuka kwa ushindi.
He is alive today.
Yupo hai leo.
I thank you for your enthusiasm.
Amen. Kwa sababu ya hali yenu ya kutoelewa.
Mko dal.
It didn't end there.
Hakuachia pale.
Amina.
He sent the Holy Spirit
Alituma Roho Mtakatifu
Hallelujah.
to live in your life
kuishi ndani ya maisha yako,
Amen.
so that it's no longer I that live,
ili mimi nisiwe tena ni mimi naishi, ila Yesu anaishi
but Christ lives in me.
Hallelujah.
ndani yangu.
If you have been born again,
Na kama umeokoka au umezaliwa upya,
if you have been born again,
kama tu umezaliwa upya,
you have become a new creation.
basi wewe umefanyika kiumbe kipya.
Amen.
This isn't some doctrine.
Hii si dini au mfano wa dini,
It isn't some theology.
sio masomo ya theolojia.
This is a fact of life
Hii ni njia au neno la kweli la uzima,
that you are a new creation.
ya kwamba wewe ni kiumbe kipya.
You see, people tell me,
Wajua, watu huniambia mimi
your father suffered from such and such a disease.
ya kwamba oh, baba yako alikuwa na ugonjwa fulani fulani na ukamaliza,
So you would naturally suffer from this disease from your father.
na kwa sababu wewe ni mtoto wake, basi we pia utarithi ule ugonjwa aliokuwa nao, maana yeye ni baba yako.
But that man that was born has died.
Lakini nawaambia kwamba yule ambaye yule baba alizaa, yule alifariki,
Hallelujah. Hallelujah.
And I am a new creation.
Oh yes.
na mimi ni kiumbe kipya.
I have the blood of Jesus Christ
Uh-huh.
Ninayo damu ya Yesu inatiririka ndani ya mwili wangu.
flowing through my veins. Do you really believe it?
Je, unaamini kweli?
Friends, I mean it, that you can transform the whole of this hillside
Marafiki zangu, namaanisha kwamba ukijua we ni nani, waweza kubadilisha area hii yote
if you really believe that you are a new creation.
kama tu unaamini kwamba wewe ni kiumbe kipya.
Because the very sperm of Jesus Christ lives in you.
Maana ile mbegu ya Yesu Kristo ile kamili inakaa ndani yako.
Hallelujah.
Secondly, you are redeemed.
Cha pili ni kwamba wewe umekombolewa.
You're redeemed from the curse.
Wewe umekombolewa kutokana na ile laana.
I went through many, many years of my life that being forgiven,
Nilipitia katika hali nyingi ndani ya maisha yangu bila msamaha,
but I lived with the shame of it.
lakini niliishi na ile aibu yake.
The past kept coming back to me.
Yale mambo ya kale yalikuwa yakirejea.
My Bible tells me that he took all my sin and all my shame.
Lakini Biblia yangu inaniambia kwamba Yesu alichukua ile dhambi yangu na aibu yangu yote.
It does not matter where you have been if you have been redeemed.
Haijalishi ni wapi umekuwa, kama wewe umekombolewa.
He has made you a new creation.
Yesu amekufanya wewe kiumbe kipya.
And when you are redeemed, you are free from the past.
Na wakati umekombolewa, wewe unawekwa huru kutokana na mambo ya kale.
Christ has redeemed us from the curse of the law,
Yesu ametukomboa sisi kutoka kwa laana ile ya sheria.
having become a curse for us.
Akishafanyika laana yeye Yesu kwa ajili yetu,
Cursed is everyone that hangeth upon a tree.
na imeandikwa kwamba amelaaniwa yule yote aangikwae kwenye mti.
Jesus took it for you.
Yesu aliichukua ile ambayo ilikuwa yako,
We are redeemed from the curse
na kwa hivyo sisi tumekombolewa kutoka kwa ile laana
if you have been born again.
kama tu umezaliwa upya.
Not only are you a new creation,
Na si tu kwamba wewe ni kiumbe kipya, au si tu kwamba umekombolewa,
not only are you redeemed, but you are an heir of salvation.
lakini sasa umefanyika kuwa mrithi wa wokovu.
These are big words,
Haya ni maneno makubwa sana,
but they have big meaning.
na pia yana maana makubwa.
Because what Jesus inherited,
Maana kile ambacho Yesu alirithi,
I will inherit.
mimi pia nimerithi.
Because I'm a joint heir.
Maana mimi ni mrithi pamoja na yeye.
Do you appreciate the fact that you are in same relationship with God as Jesus was?
Je, unashukuru kwamba wewe pia uko katika uhusiano ambao Yesu pia anao? Je, unashukuru?
Let me put it this way.
Acha niweke hivi.
When God looked down on the cross
Wakati Mungu alipoangalia, alipotazama ule msalaba pale chini
and he saw his son dying,
na akamwona yule mwanawe akifariki pale msalabani,
he said, "My son, I love you."
alisema, mwanangu nakupenda.
And he turned round and he said to you and me, I love you the same.
Kisha akageuka sasa akatuangalia mimi na wewe na akasema, sasa wewe pia nakupenda jinsi ninavyompenda Yesu.
God is not capable of two kinds of love.
Mungu hana ule uweza wa kuwa na upendeleo.
He loves you.
Anakupenda wewe.
He is love.
Yeye mwenyewe ni upendo.
Not he will love, he is love.
Sio eti atakupenda, lakini yeye mwenyewe sasa, yeye mwenyewe ni upendo.
You are precious to him.
Na wewe ni wa dhamana sana kwake.
You are an heir of salvation.
Na wewe ni mrithi wa wokovu.
All that Jesus inherited, you inherit.
Yaani kile chote ambacho Yesu alirithi, wewe pia ulirithi pamoja naye.
Not only are you a new creation,
Na sio tu eti wewe ni kiumbe kipya,
not only are you redeemed,
na bado sio tu tena ati umekombolewa,
not only are you an heir of salvation,
na pia si eti tu umefanyika Mrithi wa wokovu,
You are God's dwelling place on this earth.
lakini pia wewe ni makao ya Mungu hapa duniani.
He lives inside of you.
Yeye Mungu anakaa ndani yako.
It's too vast to grasp.
Ni ya upana sana au iko ndani, ni ya undani sana kiasi kwamba kuelewa inakuwa ni tatizo kidogo.
As you meditate upon that thought, God will bring it to your understanding.
Lakini wakati unapotafuna moja kwa moja hilo neno la Mungu, mwenyewe ataleta kuelewa ndani yako
You are the dwelling place of Almighty God.
ya kwamba wewe ni makao ya Mungu aliye juu.
God doesn't love the dog outside.
Mungu hapendi yule mbwa ambaye ako kule nje.
God doesn't love the cow on the hillside.
Mungu hapendi yule ng'ombe ambaye ako kwenye mlima,
He loves you.
lakini anakupenda wewe.
And if you have been born again, you are God's dwelling.
Na kama wewe umezaliwa upya, basi wewe ni makao ya Mungu.
Do you live with the truth of God's dwelling inside of you?
Je, unaishi na yale mawazo au ule uhakika kwamba wewe ni makao ya Mungu?
I don't know you all so well as Bishop does.
Na naweza kosa kukujua au siwajui nyinyi wote jinsi askofu anavyowajua.
I can say this because I'm going to run to Kisii before the day's out.
Naweza kusema hivi maana nitawatoroka niende Kisii wakati ninapotoka hapa.
But to keep someone waiting is to exercise power over them.
Lakini kumfanya mtu akungojee ni kuonyesha au kutumia nguvu.